Kuna vitu vingi sana ambavyo mwanadamu anaogopa duniani. Mwanadamu anaogopa wezi. Mwanadamu anaogopa magonjwa. Mwanadamu anaogopa wanyama wa pori kama simba. Mwanadamu anaogopa mbu, na kwa sababu ya masaa siwezi taja yote. Kitabu cha Methali 16 mstari wa 4, maandiko inasema Mungu amepanga siku zote, mpaka amepanga siku mbaya kwa sababu ya mtu mbaya. Hiyo inamaanisha hata wakati mwizi anakuvamia, ama wakati unagonjeka, ama wakati unajipata kwenye shida, haikuangi bahati mbaya. Mungu amepanga siku zote, mpaka amepanga siku mbaya kwa sababu ya mtu mbaya. Na leo mimi kama mwalimu wa neno nataka nikufundishe vile dhambi huwa inaua watu kila siku kwa njia za kawaida, wengine wakidhaniaga ni bahati mbaya. Yaani nataka nikufundishe vile dhambi inatuua kila siku kwa njia za kawaida, ili kesho ukiona matanga iko mahali ujue sio bahati mbaya, ni dhambi imeua mtu. Warumi 6:23 maandiko inasema mshahara wa dhambi ni mauti, mbali gharama ya Mungu ni uzima wa milele. Ukifanya kazi kwa kampuni unalipwa mwisho wa mwezi. Ukifanya kazi kwa serikali unalipwa mwisho wa mwezi. Na kama kila jambo lina malipo yake, nauliza, dhambi itakosa malipo? Sasa kuna wengine huwa wanasema nitafanya dhambi kwa sababu pasta alisema tutalipwa siku ya kiyama. Lakini mimi nataka nikuambie kuna vitu utafanya hii dunia ujikute umelipwa kabla siku ya kiyama. Methali 11:31 inasema, na ikiwa wenye haki wanalipwa duniani, je, itakuwaje zaidi kwa wale wanaotenda dhambi? Hiyo inamaanisha kuna vitu utafanya hii dunia na ujikute umelipwa hata kabla siku ya kiyama. Na ndiyo maana leo nataka nikufundishe vile dhambi inaua watu kila siku kwa njia za kawaida. Utaona tu ni kitu imefanyika, fulani ameondoka dunia hii, ukaona ni kawaida, kumbe ni dhambi imemuua. Ndugu zangu, kwa sababu watu wengi hawajui vile dhambi huwa inaua, ndio maana nataka tunene ama ninene na wewe. Watu wengi huwa wanadhani ukifanya dhambi, dhambi itakuja kama mtu ikwambie fulani, mimi ni dhambi na nimekuja kukuua. Hapana. Dhambi huwa haiui mtu direct. Dhambi huwa inaua mtu indirect. Kwa mfano, ni kama mimi kuwa umenikosea, badala nikuje nikuue, ninalipa watu ambao watakuja kukuua. Sasa dhambi huwa inalipa vitu kama accident, inalipa vitu kama wezi, magonjwa, inatumia hizo njia za kawaida kukuua. Na kama hauamini, fungua na mimi kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 15. Maandiko inasema, tamaa ikishika mimba inazaa dhambi, nayo dhambi ikishika mimba inazaa mauti. Hapo kuna mimba ngapi? Hapo kuna mimba mbili. Mimba ya tamaa na mimba ya dhambi. Sasa jiulize, mimba ni nini? Mwanamke akishika mimba anazaa baada ya miezi 9. Wanyama kama ng'ombe, simba, swara, chui wakishika mimba wanazaa baada ya muda. Kumaanisha ya kwamba ukishika mimba leo itazaliwa baada ya muda. Kwa mfano, sasa ukifanya dhambi leo, hiyo dhambi inaweza kosa kukuua saa hii. Inaweza kosa kukuua leo. Lakini ukikosa kutubu, wakati umefanya dhambi na ukose kutubu, mbinguni inaandikwa fulani amefanya dhambi. Sasa malaika wa mbingu, Yesu mwana wa Mungu, anangoja utubu. Ukikosa kutubu, ile dhambi inashika mimba. Na kwa sababu wewe ni mtu wa kupuuza, so unaishi tu maisha yako ya kawaida na hujui umebeba mimba ya dhambi. Wakati ile mimba itakomaa na ifike sasa ni siku ya kuzaliwa, Na kuambia kifo inaweza tokea na njia yoyote, na njia yoyote, tena njia za kawaida. Inaweza tokea na ugonjwa, inaweza tokea na accident, inaweza tokea kwa njia tu za kawaida. Kama huamini dhambi inaweza uwa mtu kwa njia za kawaida, fungua na mimi kitabu cha Luka 13 mstari wa 4. Huyu ni mtu aliamua kujenga ghorofa kwa shamba yake, akaleta mafundi, akaleta material, na ile ghorofa ikaanza kuamushwa, ikaamka, ikajengwa, maana pesa hubomoa mlima. Ghorofa ilipojengwa ikakamilika vizuri, maandiko inasema ghorofa ilianguka na ikaua watu 18. Luka 13 mstari wa 4. Sasa kwa wakati huo kuna watu walienda kumuuliza Yesu, Bwana Yesu, inakuwaje ghorofa ilianguka na imeua watu 18? Yesu akajibu hawa watu akawauliza, kwani mnadhania wale walioangukiwa na ghorofa walikuwa ni wenye dhambi kushinda nyinyi? Hata nyinyi msipotubu mtakufa. Hapo Yesu alikuwa anamaanisha tusipotubu dhambi, mambo ya kawaida ndio itakuwa inatuua. Kwa mfano, hapa Kenya kuna wakati lori moja katika mji wa Londiani, lori ilianguka na ikaua watu 52. Jaribu kuimagine hii lori ilikuwa inatoka wapi? Mimi sijui mahali ilikuwa inatoka. Hebu jaribu kuimagine, pengine hii lori ilikuwa inatoka Mombasa. Mombasa kuna watu lakini haikuua mtu. Ikapita Nairobi, ikapita Naivasha, ikapita Nakuru, ikapita Salgaa mahali kunajulikana kuna ajali. Lakini kwa sababu pale Londiani kuna watu walikuwa wamebeba mimba ya dhambi na imefika siku ya kuzaa, kuna mwanamke aliamka asubuhi, akashawa, akapika chai, wakakula na mkate. Akiondoka akidhani anaenda kazini, kumbe anaenda kungojea mahali dhambi itazaa. Hivyo hivyo kuna mwanaume alijiandaa asubuhi, anaondoka kwenda kazini, hakuwa anajua hiyo ndio siku dhambi inataka kuzaa kifo. Ndugu zangu, mimi nimekuwa nikiishi Nakuru kwa muda fulani, na Nakuru kuna kijiji kinaitwa Shabab. Mzee mmoja kutoka kijiji cha Shabab pale Nakuru alienda kwa bathroom kushawa, akakaa kwenye bathroom zaidi ya 1 hour. Familia kuvunja mlango wa bathroom, walikuta mzee amekufa. Kumbe dhambi ilikuwa imefika wakati wa kuzaa. Kama vile mwanamke akiwa na mimba anaweza zaa anywhere, na wewe ukibeba mimba ya dhambi inaweza zaa anywhere. Wacha kuogopa umbu, wacha kuogopa simba, wacha kuogopa wezi. Ogopa dhambi, maana dhambi inaweza leta wezi. Ogopa dhambi, dhambi inaweza leta accident. Ndugu zangu, kama munielewi, kuna kijana mmoja hapa Kenya kutoka mji wa Nakuru. Baba yake na mama yake walidivorce. Baba akahamia nchi ya Ulaya na mama akaendelea na kazi yake ya kawaida hapa Kenya tu. Huyu kijana alikuwa rafiki yangu sana. So baba akampigia simu akamwambia, my son, ninarudi Kenya. Mzee akashuka Jomo Kenyatta, akateremka mpaka Nakuru, akafika kwenye boma kabisa. Alipoketi kwenye sofa, akamwambia kijana yake, my son, nenda ukanitengenezee kikombe cha chai. Kijana kwenda kurudi, alikuta baba yake amekufa kwa kiti. Dhambi ikiamua kuzaa inazaa. Kwa hivyo tujifunze kutubu, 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 maana unapojifunza kutubu ni kama unafanya abortion ya ile mimba ya dhambi itoke. Na kama uamini ni dhambi inatuua, fungua na mimi kitabu cha Ezekiel 18 mstari wa 4. Mungu anasema, roho zote ni zangu, roho ya baba na roho ya mtoto yote ni yangu, na roho inayotenda dhambi itakufa.
Maandiko inasema roho inayotenda dhambi itakufa. Ndugu zangu, ogopa dhambi, ogopa dhambi kabisa. Maana maandiko inasema, na ikiwa mtu ambaye ni mwenye haki atawacha kutenda haki na aanze kutenda maovu na mwishowe akufe ndani ya maovu, acha ijulikane ya kwamba yale maovu ambayo anafanya ndio imemuua. Nadhani huyo sasa ni mtu ambaye alikuwa anaenda kanisani, akawacha kumtafuta Mungu, akaingia katika shughuli zake na anasa ya dunia. Mwishowe majirani wakashangaa fulani ameondoka. Maandiko inasema ni dhambi imemuua. Hiyo ni kitabu cha Ezekiel 18 mstari wa 26. Lakini habari njema ndio hii. Maandiko inasema, na hata dhambi zenyu zikiwa nyekundu kama damu, nitawasamehe. Hata maandiko inasema ukigeuka uache dhambi na umtafute Jehova, utaishi miaka nyingi. Kitabu cha Ezekiel 18:27 inasema, na ikiwa mtu ambaye ni mwenye dhambi atawacha njia zake mbaya na aishi miaka nyingi dunia hii, acha ijulikane ya kwamba wema ambao anafanya ndio inamfanya kuwa hai dunia hii. Kwa hivyo tafuta Mungu uishi miaka nyingi, uishi maisha marefu ndugu yangu. Unajua wakati mwingine mtu anapokufa unasikia majirani wakisema, huyu ndugu ambaye ametuacha tulikuwa tunampenda, lakini Mungu amempenda zaidi. Hayo ni maneno ya watu ambao wanavuta bangi. Wacha nikwambie mpendwa, Mungu anataka tuishi maisha marefu. Mungu alikuumba uishi dunia maisha marefu mpaka kichwa chako kimee mvi, lakini dhambi ndio inapunguza miaka. Kitabu cha Ezekiel nadhani 33 verse 11, Mungu anasema sipendezwi na kifo cha mwenye dhambi. Mbona wanakufa? Si wangewacha kufanya dhambi waishi? Inamaanisha unaweza kufa mapema kufika mbinguni ama mahali penye utakutana na Mungu wako. Mungu anauliza, mbona umekufa mapema? Mungu anataka tuishi maisha marefu, miaka zetu tumee mvi kwenye kichwa, tuone wajukuu na vitukuu. Lakini sasa dhambi inapunguza miaka. Soma kitabu cha Methali, Methali 10 mstari wa 27 inasema, miaka ya wale wanaomcha Mungu itaongezwa, lakini miaka ya wale wanaotenda maovu itapunguzwa. Mambo ya kuona kijana mdogo ameaga dunia, my friend, ulifanya dhambi, ukapuuza kutubu, ikashika mimba, na sasa wakati dhambi imefika wakati wa kuzaa, inakuua kwa njia za kawaida. Repent your sins and you shall live to see the goodness of God. Wengine wananiulizaga, mtumishi, unasema dhambi inatuua na si hata watu wa kanisa wanakufa. Na ukweli ni kwamba unaweza kuta mtu anaendaga kanisa, sadaka anatoa, fungu la kumi anatoa, lakini ukashangaa pia kwa kanisa kuna mtu amekufa akiwa mchanga sana. Mbona watu wakufe ndani ya kanisa wakiwa wachanga? Kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 9 inasema, moyo wa mwanadamu ina ugonjwa wa kuficha. Maandiko inasema moyo wa mwanadamu ina ugonjwa wa kuficha. Ni nani anaweza kauchunguza moyo wa mwanadamu isipokuwa Mungu? Sasa wewe ukienda kanisani, kwa nje umeng'ara, Biblia umebeba, lakini ndani ya moyo wako umeficha dhambi. Na dhambi ikishika mimba inazaa mauti, itakuua ndani ya kanisa. Na kama uamini dhambi inaweza uwa mtu ndani ya kanisa, naomba unisikilize. Kitabu cha Luka 13 mstari wa kwanza mpaka 3. Kuna watu walichinjwa vibaya ndani ya nyumba ya Mungu siku ya Sabato wakiendelea na ibada. Na Yesu kuulizwa mbona wamekufa kwa hiyo njia, Yesu akauliza wale ambao wamemuuliza hilo swali, akawaambia ama akawauliza, kwani mnadhani wale waliouliwa ndani ya hekalu walikuwa ni wenye dhambi kushinda nyinyi? Hata nyinyi msipotubu mtakufa.
Yesu alimaanisha ni dhambi inatuua kila siku kwa njia za kawaida. Hapa Kenya, kanisa ambayo inajulikana wao ni wanasabato ni kanisa la SDA. Na ukidhani wao ndio walianza mambo ya Sabato, umekosea. Waisraeli ndio wanajua Sabato mpaka wanaifuata mpaka leo. Sasa hapa Kenya kuna town inaitwa Kakamega, kuna town inaitwa Murang'a, Kisii, Kisumu, Mombasa. Pia Israel kuna matauni nyingi sana. Na sasa Waisraeli kutoka katika mji wa Galilaya siku ya Sabato wakaenda hekaluni kwa sababu ya ibada, na wakiendelea na ibada, askari wa serikali ya Pilato wakaingia ndani ya hekalu na mapanga, wakaua Waisraeli wote waliokuwa ndani ya hekalu wakisali. Na Yesu kuulizwa akasema ni dhambi imewaua. Ndugu zangu, dhambi ndiyo inatuua kila siku kwa njia za kawaida. Na mwanafunzi mmoja akamuuliza Yesu, "Bwana Yesu, tufundishe kuomba." Yesu akasema, mkitaka kuomba ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamee makosa yetu, utusamee. Yesu alimaanisha kutubu dhambi iwe ni maombi yetu ya kila siku. Mpendwa, wacha kuogopa wezi, wacha kuogopa wachawi, wacha kuogopa ugonjwa, ogopa dhambi na utaishi. Tafuta Jehova, and may God bless you, my brothers and my sisters.